Kutambulisha.
Naam.
Lakini yawezekana watu wasijue nyuma ya Ni Wewe kuna nyingi sana ulishaziachia.
Yeah, kuna kazi ambazo nilikuwa nimeziachia, lakini zilikuwa ni kazi ambazo zinapatikana kwenye baadhi ya account kwa sababu kuna watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi.
Oh yes.
Yeah.
Okay.
Kuna nyimbo kama Navumilia ilikuwa nyuma ya Ni Wewe.
Ndio.
Lakini pia kuna nyimbo inaitwa Hekima Yako.
Yaani ukisema Navumilia unapitisha kidogo, inaimbwaje?
Navumilia, vumilia, yote yana mwisho.
We, alafu nyingine ile
Hekima ya Mungu haifanani na ya wanadamu.
Never.
Na ufahamu wake haulingani na wanadamu.
Hatari sana hiyo. Okay, sasa watu wakaja tu kusikia Ni Wewe. Kumbe huko nyuma kuna vitu vizuri vikali tu.
Ya, vilikuwa vipo ya.
Na ulifanyia video kabisa.
Ya, hekima yako nilifanya video kabisa.
Okay.
Na Navumilia pia nilifanya video kabisa, lakini kuna nyimbo inaitwa Mungu ni Pendo.
Oh yes.
Kuna nyimbo inaitwa Naziona Baraka.
Ndio.
Zilikuwa zitoka hapo katikati.
Da, nakumbuka.
Ukae nami hekima yako, ikae nami na ufahamu wako. Hekima ya Mungu haifanani na ya wanadamu, na ufahamu wake haulingani na wa wanadamu. Kama mbingu ilivyo juu na njia zake ziko juu, yeye huona vitu vikubwa vya mbele tusivyoviona. Hekima yako ikae nami na ufahamu wako, ukae nami hekima yako ikae nami na ufahamu
Sasa bwana, nini ulichojifunza baada ya kuona wimbo wako Ni Wewe ambao umeimba na Godfrey Steven, umepata nafasi kubwa sana ukakutambulisha Mathias Walichupa.
Eh.
Yaani kitu gani umejifunza katika swala zima la muziki kwa waimbaji wapate hii elimu pia?
Mimi nilichojifunza ni kwamba sisi hapa kama waimbaji tunasimama kama mawakala wa kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Ambao tunaichukua message ambayo Mungu ameinvest kwenye hii career tulionayo.
Ndio.
Tunaipeleka kwa watu ambao wako tayari kupokea ujumbe wa Mungu.
Okay.
Sasa ukubwa wa kazi kwamba kazi hii imefika mbali, haijafika mbali, huwa inategemeana pia na coverage ambayo Mungu anataka kuifikia. Mungu kama anataka kuwafikia watu wengi zaidi, basi hiyo kazi pia itapata neema ya kufika mbali zaidi.
Okay, sawa. Okay.
Lakini pia nilijifunza kwamba kuna vitu pia ni mikakati na mipango. Unaweza kupata kitu ambacho ni kikubwa cha kuweza kufika mbali, lakini kisifike kwa sababu ya kuwa na mikakati mibovu.
Sawa.
Yeah.
Imekuvunja moyo kwenye zile zilizotangulia baada ya Ni Wewe kuwa mkubwa zaidi kwamba basi tena zile wacha nisonge niendelee na mambo mengine?
Hapana, imenitia moyo kwa sababu panapokuwa pana hatua inayoongezeka kwamba umetoka nyuma unaenda mbele zaidi.
Yes.
Inatia moyo. Kwa hiyo imenitia moyo especially katika kusimama kwenye kile ambacho nakifanya na kuamini kwamba hapa inastahili niendelee kukifanya zaidi. Na of course namshukuru Mungu.
Okay.
Kuna kazi ambazo zilikuwa zina namba ndogo, lakini impact yake katika watu wadogo ambao iliwafikia ilikuwa ni impact kubwa kuliko hizi zenye namba kubwa.
Sawa.
Yeah.
Ukiwa unahudumu sehemu, wimbo wako wowote ule, madhabahuni, kanisani ama kwenye mikutano injili na wapi, matokeo huwa yanajidhihirisha pale pale ama baada ya huduma ndo unaanza kupata matokeo?
Inategemea na Mungu anavyotaka kuwahudumia watu.
Mara nyingi unaona nini wewe katika
Unajua kanisani wanakuwa watu aina tofauti tofauti.
Ndio.
Siwezi kugeneralize jibu moja sababu kuna wale ambao deliverance wanaoipata, uponyaji wanaopata ni wa pale pale au mpaka anaendelea nyumbani kwenda kutafakari anakuta anaendelea kupona.
Oh yes.
Kuna mwingine mpaka tena arudi tena kusikia huo wimbo, ausikie tena na usikia tena, ndio anakuta kuna kitu kinaimarika ndani ya nafsi yake.
Oh yes. Umekuwa unapokea message za shuhuda kwenye simu yako?
Nyingi sana.
We.
Namshukuru Mungu katika hilo. Watu wanapokea.
Amazing.